Zake nimalizie hapo. Huyu bwana anaitwa William Seymour ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa pale Azusa, Marekani, kwenye uamsho ule wa Kipentekoste. Alizaliwa akiwa ni mtoto wa mtumwa kwenye mashamba ya miwa miaka 1870. Na waliyazoea maisha ya utumwa kiasi kwamba hata serikali ilipokuja kutangaza kukomesha biashara ya utumwa, familia yake walisema tunaendelea kukaa kwenye utumwa. Mtu mmoja aliongea statement moja ilinishika moyoni mwangu, akasema hivi, nini maana ya ukichaa? Sasa ni yeye, sio mimi. Akasema ukichaa, yani kurukwa na akili, ni kufanya mambo yale yale kila siku alafu ukatarajia matokeo mapya. Alisema yule jamaa, ni kufanya mambo yale yale kila siku halafu ukatarajia matokeo tofauti. Ukikaa kwenye yale yale utapokea matokeo yale yale. Unataka matokeo tofauti, lazima ubadilike. Mshike mkono jirani yako, mwambie nimeielewa hiyo. William Seymour akasema ninaondoka kwenye mashamba ya utumwa. Mtu mmoja alifunga kuku kwenye mti na kamba, kuku akawa anaenda urefu wa ile kamba mpaka akazoea kuwa anazunguka kwenye kile kijiti. Hata siku amekuja kufunguliwa kamba mguuni, aliendelea kuzungukia mle mle. Kamba imeondoka nje, lakini kamba bado iko kichwani. Israeli, Mungu aliwatoa utumwani Misri. Walitoka nje ya Misri, lakini Misri ilikuwa bado iko ndani yao. Kuna watu mmetoka duniani humo kanisani, lakini dunia bado tunaiona ndani yako. Tukikuangalia tunaona reflection ya dunia ndani yako. Kuna watu umeolewa, lakini boyfriend bado yuko ndani yako. Kuna watu umeoa, lakini bado yule mchepuko yumo ndani yako. Wakawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Kataa kukaa kwenye yale yale. Mimi nishasema kama nimeamua kubadilika kila siku lazima nitafute hatua nyingine ya mabadiliko. Nisiwe yule wa mwaka jana, nisikae kwenye hiyo kamba. Kama nimeondoka kwenye jambo na jambo lile liondoke ndani yangu, nina biashara ya kufanya mbele yangu inanisubiri. Hai, nisikie amina iliyoshiba. William Seymour akasema naondoka Louisiana, naenda kutafuta moja maisha. Maana alisoma Biblia inamuonyesha kwamba si mtumwa tena, yuko huru. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwa na maisha mapya. Akaachana na historia ya wazazi. Mnakaa kwenye mashamba ya miwa, kaeni, mimi naenda kuanzisha kitu kipya. Oh, haleluya. Akazunguka miji na miji, anaajiriwa kwenye mahoteli, wapi, yuko anazunguka anazunguka. Na Mungu alikuwa anasema naye tangia akiwa mdogo, kwa maono, kwa ndoto, na alikuwa hajui nini kinaendelea. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa mtumishi. Una ndoto gani ndani yako? Kila mtu ana ndoto, wengine tu mmezizika ndoto zenu. Nilisema wiki hii nimekuja kwa biashara moja tu, kuamsha hasira za watu, kurudi kwenye eneo Mungu anataka ukae, alafu uchape mwendo. Nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Cha pili, alikuwa anaenda anaitafuta kweli ya Mungu, ile ya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Anasema imeandikwa, wote wakajazwa Roho. Mbona sioni hiyo siku hizi? Moja maisha, mbili kiroho. Lazima vyote uwe na balance, vyote viende. Akaja akafika mahali fulani, kaendelea na shughuli zake, na anasema kwa kuchelewa kuupokea wito wa Mungu, Mungu alimpiga na ndui, uso ukajaa makovu na jicho moja likawa chongo, akafuga ndevu nyingi kufunika yale makovu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye havutii sana kwa matumizi ya binadamu. Lakini Mungu haangalii muonekano wako wa nje, anaangalia umejipangaje ndani kutembea na yeye. Akakaa chini na mchungaji mmoja Lucifero pale Houston, Texas, kama mchungaji msaidizi kwa muda. Na huyu mama na yeye alikuwa anafanya kazi na Charles Parham ambaye alikuwa amefungua chuo cha Biblia pale Topeka, Kansas, ambacho kinafundisha uamsho, Matendo ya Mitume sura ya 2 1 mpaka 4, watu wakajazwa Roho.
Huyu mama alipomwona mchungaji wake msaidizi, moyo wake wa kutamani uamsho, akamuunganisha na Charles Parham. Mara nyingi wanasema namna hii, ukiungana na mtu sahihi atakuunganisha na watu sahihi. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ukijenga mahusiano na kahaba, tegemea kuwa na orodha ya marafiki wengi makahaba, maana ndio type yake. Ukijenga urafiki na mwizi, ndio maana mtu mmoja anasema namna hii, nionyeshe rafiki yako na mimi nitakwambia tabia yako. Bado tujakasirika? Naomba tuseme amina. Akaunganishwa, akaenda kusoma kile chuo cha Biblia, na kwa sababu ya ubaguzi wa rangi uko umekolea, akaambiwa hawezi kusoma na wazungu ndani. Akawa anakaa kwenye corridor, anasikilizia mlangoni mafundisho ya walimu ndani. Joto lilipokuwa kali kwenye corridor, alizunguka nyuma ya darasa akakaa dirishani anasikiliza. Lakini Mungu aliacha walio ndani, akafuata aliye nje, mwenye chongo, mtumwa aliyedharauliwa. Inawezekana unadharaulika sana hata kwenye familia yenu, lakini Mungu anakuheshimu sana. Narudia tena, Mungu anakuheshimu sana. Narudia tena, Mungu anakuheshimu sana. Ametoka hapo kaendelea kuhubiri. Mama mmoja kutoka Los Angeles akaja pale Houston, Texas, akaabudu kwenye lile kanisa, kamkuta William Seymour anahubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Akasema, ha, huyu ndiye mtu anatufaa kwenye dini yetu. Na wao walikuwa ni kikundi ka watu walikuwa wanaomba uamsho, wakafukuzwa kanisani, wakaanzisha dini yao. Akaambia mchungaji wake kule Los Angeles, nimekutana na mtu anahubiri kile ambacho tunakitafuta, anafaa kuwa mojawapo kati ya wachungaji kwenye timu ya mapasta kanisani. Akaalikwa. Charles Parham na wanafunzi wengine wakamlipia tiketi ya treni, kaenda Los Angeles. Kaukuta mji umekamatwa na roho ya maombi. Kuna bwana mmoja Frank Bartleman alikuwa anaongoza maombi, vikundi vya maombi wanaomba uamsho, maana wamesikia Welsh Revival kule imepamba moto, akasema nataka Mungu atembelee na sisi huku. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa William Seymour aje aongoze uamsho huo. Ukijifunza kutembea na mafuta ya ndani, utaona Mungu anakuongoza kwenye channel yake kukupeleka mahali pa hatima yako. Hiyo amina imenivunja moyo, nisikie amina iliyojaa. Amefika Los Angeles, kapokelewa pale kanisani, amehubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mafundisho yakakoroga kuanzia mchungaji mpaka wazee. Wakasema kwanza ili fundisho nalolitoa ndio, lakini sasa mbona sasa. Na wakasema lakini pia anahubiri ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Mbona yeye mwenyewe hajanena? Maana jamaa anapiga hiyo gospel na yeye hajajazwa. Wakasema huyu feki. Siku moja anarudi pale mission, alikuwa amealikwa kwa chakula na mshirika mmoja, anarudi pale kanisani kakuta wamemfungia milango, wameweka na kufuli, na kwenye mlango wamebandika tangazo, ondoka hatukutaki. Haijalishi dunia inakukubali au inakukataa, Mungu anakukubali. Watu wa Chamino, hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Ninasema Mungu anakukubali. Yule mshirika akamwambia, nilijua watakukataa. Akampeleka nyumbani kwake, wakaomba kama siku mbili. Mtaa mwingine tena palikuwa na mshirika mwingine wa kanisa hilo hilo, nyumbani kwake kuna fellowship ya maombi. Akasema mtumishi wa Mungu amekukataa, hiyo ni Bonnie Brae Street. Akasema njoo huku tuna fellowship. Akaenda kuongoza maombi yale na akatangaza maombi ya siku 10 kwamba tunafunga siku 10, Roho Mtakatifu ashuke juu yetu. Siku ya 7 yule mshirika wa kwanza aliyekuwa anamtunza nyumbani kwake alikuwa ni mgonjwa, akatuma ujumbe, mtumishi njoo niombee. Alipoenda kumwombea jamaa akapona. Halafu akamwambia niwekee mikono nipokee Roho Mtakatifu. William Seymour akabandika mikono juu ya Nelly Terry, anaitwa Edward Lee, akajazwa nena kwa lugha mpya. Wakarudi wanamshangilia Mungu njia nzima. Fika kwenye ile nyumba wakawanyamazisha waombaji wote. Wakasema jamani, tulikuwa nimeitwa, huyu bwana alikuwa anaumwa Edward Lee, nimemwekea mikono ameponywa. Akaniambia nimwekea mikono apokee roho, nimemwekea mikono amejazwa Roho Mtakatifu. Alipoongea yale maneno, watu 7 pale pale walijazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Hiyo amina imenivunja moyo kweli kweli. Hebu sema amina mpaka bati lifumuke. Hebu sema amina iliyojaa. Watu 7 wakajazwa Roho na kunena kwa lugha mpya hapo hapo. Mama mmoja wa nyumba jirani, dada mmoja wa nyumba jirani alikuwa amekuja pale kwenye hilo fellowship ya maombi, Jane Evans Moore, alijazwa Roho Mtakatifu, alinena kwa lugha 8.
Na aliinuka akaenda kukaa kwenye piano, akaanza kupiga piano na hajawahi kupiga piano hata siku moja. Watu walifurika roho, uamsho ukatokea pale. Kibaraza cha ile nyumba ndo kikawa jukwaa la mikutano. Mtaa ukafungwa, watu wanamiminika kuja kusikiliza Injili. Watu walikuwa na galagala chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Moto umewaka. Historia inasema kulikuwa na traffic jam, maana barabara karibia kilomita 3 watu walikuwa wanaangushwa na nguvu za Mungu, wanajazwa roho na kunena kwa lugha, magari yanakosa pa kupita. Serikali ikamwendea William Seymour ikamwambia mawili, funga mkutano au tafuta jengo, umetuharibia itifaki ya mji. Akazunguka akaenda mtaa wa Azusa, akakuta kanisa la Methodist ambalo lilikuwa lina Wamarekani weusi. Mchungaji kaishiwa washirika wote, akaamua kuondoka. Lile jengo, jambo la kwanza lilikodiwa kuwa jengo la kutunzia mawe, store ya kutunzia mawe ya kupambia makaburini. Kanisa limeisha washirika mpaka limekuwa store ya kutunzia mawe ya kupambia makaburini. Yule ambaye kwa nayo mawe alipoondoka akaliachia jengo likawa geto la wahuni. Ilikuwa na gorofa moja. Na wale wahuni wakayakoroga likaungua, kapigwa pigwa tu malami likawa hovyo hovyo. Wahuni wakaondoka. Mtu wa mwisho aliyelikodi alilifanya lile kanisa kuwa zizi la farasi. Kanisa. Unaonaje unakuja hapa Chamwino kuabudu unakuta farasi kibao ndani? Au kwa sababu hatuna farasi wengi unakuta punda ndani. Wale farasi wameondolewa kama leo, kesho William Seymour na timu yake wanaingia pale kukodi jengo. Ilikuwa linakodiwa kwa $8 kwa mwezi. Wameingia mle ndani, haja ndogo za farasi zimetapakaa, mbungo kibao, washirika wanakaa wanaumwa na mbungo, lakini anointing inashuka. Mabenchi ya kukalia yalikuwa ya kimasikini ya kuungaunga tu mamitimiti, wanakaa washirika. Unakaa nusu umekaa nusu umechuchumaa, maana ukijiachia unaenda nalo chini. Madhabahu ilikuwa ni maboksi mawili ya viatu, na mchungaji alikuwa anaingiza kichwa kwenye boksi la juu, ananena kwa lugha saa moja, akichomoa kichwa namna hii fire inashuka. Unajua mimi ningesikia amina iliyoshiba ningejisikia vizuri sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hebu sema mafuta ndani yangu, mafuta juu yangu. Nguvu ya Mungu ilitembea pale Azusa kiasi kwamba ule ulikuwa ni mtaa wa viwanda vilivyokufa, watu wamehama, uchumi wa mji uliinuka, mahoteli yakaanza kujengwa, maana watu kutoka ndani ya Marekani na nje ya Marekani walikuwa wanaenda kutafuta mguso wa Mungu pale. Kwa mtu mmoja aliyekuwa mtumwa aliyeamua kukataa hali alionayo na akajua kwamba ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Likawa kanisa la kwanza ambalo lilijumuisha Wamarekani weusi, weupe na watu wenye asili ya Kihispania. Kanisa linapoinuka, migawanyiko huwa inaondoka. Roho anaposhuka, migawanyiko inaondoka. Watu wanakuwa timu moja, haijalishi rangi, haijalishi kabila, haijalishi utaifa ulio nao. Wanasema historia namna hii, juu ya jengo kuna nyakati watu walikuwa wanaona moto unawaka kwa macho ya damu na nyama, moto unawaka hivi. Wanapiga simu fire, wanasema njoni mzime moto, jengo linaungua. Watu wa fire wanakuja wanakuta hakuna moto, wanamuuliza mchungaji, tumeambiwa kuna moto hapa. Pastor anawaambia haukuwa moto wa kawaida, ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu. Na historia inasema walipoambiwa ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu iliwapiga askari pale, wakaenda chini wakanena kwa lugha mpya. Walikuja kuzima moto wa mwilini, wakarudi na moto wa rohoni. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa? Nimesema naongea na watu mahali hapa. Miujiza isiyokuwa ya kawaida ilikuwa inafanyika pale. Nikate story iwe fupi, ni story ndefu kidogo. Norway, mchungaji mmoja ndio Thomas Barratt anatumwa na kanisa lake kwenda kutafuta hela Marekani ya kujengea dini. Anafika Marekani kanyimwa hela. Katika kushangaa shangaa anaambiwa Los Angeles kuna uamsho umetokea. Na akakutanishwa na watu waliotoka kwenye ule uamsho. Bandika mikono juu yake, huyu Norway akajazwa roho akanena kwa lugha mpya. Akarudi Norway akawasha moto kwenye nchi za Scandinavia. Fire, mikutano ya uamsho. Sweden, mzungu mmoja wa kanisa la Baptist, mchungaji kijana, ndio maana napenda kutumika kwa Mungu nikiwa kijana. Ambao hawajanuna waseme amina. Lewi Pethrus, miaka Ya 1900 pale mwanzoni alishawahi kujazwa roho, lakini hakujua nini kimemtokea, ikakatika ile. Akasikia Norway kuna mtu ametoka uamsho wa Azusa, kajazwa roho, ananena kwa lugha na anapiga mikutano ya uamsho. Akasema lazima niende Norway. Akaenda akakutana na Thomas Barrett, bandikwa mikono, jazwa roho, nena kwa lugha. Kitabu chake kimoja akaandika akasema, siku ile ndipo nilipokutana na Pentekoste halisi. Hawasemaji amina. Unataka kujua Pentekoste halisi? Roho Mtakatifu. Anarudia tena, ndugu wananchi, Roho Mtakatifu. Amerudi Stockholm, Sweden, kawasha moto Philadelphia. Miaka kadhaa, kanisa la Baptisti wakasema hii sio dini yetu. Wakalitenga lile kanisa likawa free. Maana yake huru toka umoja wa makanisa ya Kibaptisti. Moto ukawaka pale. Mwaka 1916 wakatuma wamishonari kwenda Brazil, na mwaka 1932 wakatuma wamishonari kuja Tanganyika, Tanzania, pale Nzega Tazengwa. Nisikie amina iliyoshiba. Wale wazungu walipofika pale wakakuta watemi kama 9 wako pale Nzega. Mzungu huyu akaenda kupiga magoti kwenye mti wa mtalali pale Tazengwa, akalitia jina la Bwana Yesu. Hai! Halafu dini ndipo ilipoanza, na leo hii inaitwa mashine kubwa. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Lakini ilianza na mtu mmoja aliyekataa maisha ya utumwa, mtu mmoja aliyetafuta kweli ya Mungu, aliyekuwa na karakta ndani yake na aliyekuwa na mafuta juu yake. Leo hii tangu mwaka 1906 uamsho ulipoanza kwa watu wachache ndani ya nyumba mtaani, leo hii duniani kuna Wapentekoste wanaonena kwa lugha zaidi ya milioni 600. Una uwezo wa kubadilisha historia, hata vizazi vikasimulia historia yako. Tumia mafuta yaliyo ndani yako, tumia mafuta yaliyo juu yako. Uko shuleni, kuwa serious na masomo. Kuna mahali unakwenda, unaenda kuacha alama kwa kizazi chako. Wewe ni mume, acha alama. Mimi nawaambia wanaume, ukifa leo, mke wako na watoto wako watakulilia kwa lipi? Watakukumbuka kwa lipi? Kuna wengine ukifa leo watalia kwa sababu Mungu amechelewa mno kukuchukua. Kwenye ofisi unayofanya, unaacha alama gani ukihama leo? Wanajua tulikuwa na mtu, una mchango gani pale kwenye ofisi ulioko? Maana Yesu alisema usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, nani atakupa mali yako mwenyewe? Una ndoto yako, jenga ndoto ya wengine kwanza. Yusufu kashiriki ndoto ya Farao, akawa promoted, ndoto yake ikatimia. Imekaa namna hiyo, ni kanuni ya kibiblia. Nataka muitikishe Dodoma, mlete mabadiliko. Kwanza nikupongeze pastor, nimekuta washirika wameongezeka kweli. Hongera sana. Makofi kwake tafadhali. Baada ya makofi ndugu yangu, mmeondoa upako wote ndani ya mchungaji. Nasema makofi kwake tafadhali. Na mimi nawaambia hapa hapatoshi, na jana niliwaambia na ninarudia tena, hapa hapatoshi. Hebu kasirikeni. Dodoma hii ina watu hivi ina milioni ngapi sasa hivi? Statistics inasema kuna watu wangapi Dodoma? Milioni 3 kasoro. Hebu angalia jengo lenu. Naomba uangalie tu ndani mlimo. Kuna milioni 3 kasoro huko nje. Siamini sana kama wa Pentecost Dodoma tukijumlisha wote wanafika 500,000. Siamini sana. Okay, tuseme basi milioni 1. Hata milioni 1 hawafiki. 500,000 hawafiki. Basi tuseme tu milioni 1. Zile milioni 2 zinaenda wapi? Hamwezi mkakaa kwenye jengo la aina hii kama kuna mahali mnaenda. Wanaume. Wanaume.